إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي وعلى آله وأصحابه وعلى كل من تمسك بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فحياكم الله جميعا أيها الأحبة، والله أسأل أن يجمعني وإياكم في هذه الدنيا دائما وأبدا على طاعته، وفي الآخرة مع إمام المتقين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. الشيعة فرقة عقدية وليست مذهبا فقهيا. فهذا هو عنوان خطبتنا في هذا اليوم المبارك. فعيروني القلوب والأسماع، والله أسأل أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Ndugu Waislamu, wazee wangu wapendwa, mwanzo kabisa narejesha shukurani za dhati kwa muumba wa mbingu na ardhi, kwa yule aliyestawi juu ya arshi. Vile vile namtakia rahma na amani role model wetu Abul Qasim. Anwani ya khutba ambayo kwamba nimeikusudia, ahibati fillah, itakuwa mazungumzo yetu chini ya Shia ni pote lenye itikadi, wala si kikundi kama makundi ya madhahib ambayo kwamba tuko nayo. Nitawaombeni kwa heshima na taadhima, tegeni masikio kwa makini, mzisongeze nyoyo zenu karibu, tuweze kuambizana, tuweze kunasihiana, tuweze kuelekezana, asa sote tukatoka na kauli ya sami'na wa ata'na, ghufranaka rabbana wa ilayka almasir. Yaqulu subhana, walau shaa rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk. Anasema Mwenyezi Mungu Subhana, lau angependa Mola wako mlezi, lau angetaka Allah, angewafanya watu wote wawe sawa, angewafanya watu wote wawe umma mmoja, lakini hakutaka Mwenyezi Mungu. Angetaka tungekuwa kama malaika, hatungekuwa na tofauti baina yetu. Lakini Mwenyezi Mungu anasema hawatoacha kuendelea kutofautiana ila yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amemrahamu. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwao. Na anasema mtume wetu sallallahu alayhi wasallama, Kama jaa fi lhadithi alladhi rawahu alimamu Abu Daudi wa ghayruhu min hadithi al-Irbad ibn Sariya radiyallahu anhu wa ardah. Mpokezi wa hadithi ni al-Imam Abu Daud na wengineo. Msimulizi wa hadithi ni sahaba anayejulikana kama Al-Irbad ibn Sariya. Karibu na siku za mwisho mwisho Mtume kuondoka duniani, anazungumza na masahaba wake, anawaambia innahu man yaish minkum ba'di fasayara ikhtilafan kathira, enyi masahaba wangu, yeyote miongoni mwenu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu atamkunjulia umri mrefu akaishi baada yangu mimi kuondoka duniani, atashuhudia ikhtilafu nyingi katika hii dini. Fa alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin almahdiyin tamassaku biha wa addu alaiha binnawajidhi. Mkiziona hizo ikhtilafu, mkiziona hizo tofauti nyingi, shikamaneni na sunna zangu, shikamaneni na mwenendo wangu na mwendo wa makhalifa wangu ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewaongoza na wanaongoza kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhana. Shikamaneni na huo mwendo wao na mwendo wangu, na mziume hizo sunna kwa meno ya magego, meno ya mwisho ya mdomo. Mtu akiuma kitu na meno ya mwisho si rahisi kutoka. Mtume alitupigia mfano, wakati mtazishuhudia tofauti, umeni sunna zangu, umeni sunna za makhalifa na meno ya magego. Kisha akatahadharisha akasema, wa iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla bid'atin dalalah, na tahadharini na mambo ya uzushi, kila uzushi ni upotofu. Ndugu Waislamu, hii ni sunna Mwenyezi Mungu alojalia uwepo wa tofauti, na vile vile maneno ya mtume wetu sallallahu alayhi wasallam hayaanguki. Sasa hivi hali tunaishuhudia aliibashiri mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, na katika jumla ya makundi ambayo kwamba yalizuka, hakuna pote ambalo kwamba ni hatari mno, hakuna pote ambalo kwamba lilipotea pakubwa mno, hakuna pote ambalo kwamba lilimkosea Mwenyezi Mungu adabu, likawa na ulimi mkali kwa Allah, likawa na ulimi mkali kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, likawa na ulimi mkali kwa kitabu cha Allah, likawa na ulimi mkali kwa Waislamu, kama firqatu Rafidha, kama hili pote la Kishia linalojulikana kama Arrafidha, Al-Imamia, Ithna Ashariya, Al-Jaafariya. Katika mapote yote ambayo kwamba yalizuka, kuna pote la Al-Mu'tazila, kuna Al-Qadariya, kuna Al-Murjia. Haya mapote yote yalozuka, hakuna pote ambalo kwamba ni hatari mno kama ili pote la Ar-Rafidha. Na hili ndio pote la kwanza ambalo kwamba lilizaliwa. Hili ndio pote ambalo kwamba lilizuka mapema mno katika Uislamu. Hili ndio pote la mwanzo mwanzo ambalo kwamba lilizuka, ndugu Waislamu. Ma'al asafi shadid, yujadu min muslimi hadha al-asr man yajhalu haqiqata ar-rafidha fayataqidu annahum, kuna baadhi ya watu ambao kwamba ni wa kusikitikiwa, ni wa kuonewa huruma katika hizi zama tunazoishi ndani yake, ambao kwamba wako katika Uislamu wanadhania kuwa hawa Arrafidha, wanaitakidi ya kwamba hawa Mashia lana ikhwanan, kuwa ni ndugu zetu. Hawa Mashia ni ndugu zetu kiimani, na vile vile wanadhania kuwa hawa Mashia watainusuru dini ya Allah. Wanadhania hawa Mashia kuwa katika semi zao, maneno yao kuwa ni wa kweli. Wayataqidu anna alkhilafa alladhi bainana wa bainahum khilafun khafifun wa yasirun, Na wanadhania kuwa tofauti ambayo kwamba ipo baina yetu sisi na Mashia ni tofauti ya mambo madogo madogo. Wala haula wala quwwata illa billah. Wa anna alkhilafa ma'ahum laysa illa ala umurin fiqhiyya, na wanadhania kuwa tofauti baina yetu sisi na Mashia ni tofauti ya masala kifiqhi. La, tofauti katika masala ya kifiqhi ni katika madhahibu al-arba, madhhabi al-Imam Abu Hanifa, al-Imam Malik, al-Imam Shafi, al-Imam Ahmad ibn Hanbal. Hawa ndio wametofautiana, si katika aqida, si katika aqida, wametofautiana katika fiqhi. Ama tofauti yetu na Mashia haiko katika fiqhi, iko katika aqida, iko katika mizizi ya Uislamu. Ipo haja Waislamu tuelimishane, ipo haja Waislamu tuwe ni wenye kuambizana, hasa hasa kwa haya mambo ambayo kwamba yamezuka hivi karibuni, vita baina ya Waisraeli na Wairani. Utashuhudia hasa katika social media, katika mitandao ya kijamii, maskini wengi katika Waislamu wanazungumza kwa namna ambayo kwamba hawajajua itikadi ambayo kwamba iko katika vifua vya hawa Mashia. Wayadhunnuna anna mujarrada qitalihim lilyahud dalilun ala sihhati imanihim, na wanadhania maadamu Mashia, maadamu Wairani wanapigana na Mayahudi, basi imani yao imetahirika, basi hawa imani yao na yetu ni sawa. Kwa nini? Kwa sababu wanapigana na Mayahudi. Haiendi hivyo. Ilamu anna al-aduwa naw'ani, kaeni mkijua kuwa maadui wamegawanyika sampuli mbili, al-aduu dakhili wal-aduu al-khariji. Tuna adui wa nje ambaye kwamba ni Yahudi, na huyu adui hakuna ambaye kwamba anashaka naye, hata mtoto mdogo. Na huyu adui tushabashiriwa na mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, la taqumu as-saa hatta yuqatila almuslimuna alyahud fayaktuluhum almuslimun hatta yakhtabia alyahudiyu waraa alhajar au alshajar fayaqulu alhajar au alshajar ya muslim ya abdallah hadha yahudi hadha yahudi taal faktulhu. Anasema mtume wako sallallahu alaihi wasallam, kiama hakitosimama kabla kiama kusimama, katika alama ndogo ndogo za kiama, Waislamu watapigana na Mayahudi, Waislamu watawazidi Mayahudi, Mayahudi watakimbia kutafuta himaya nyuma ya jiwe na nyuma ya mti. Mti utazungumza kwa idhini ya Allah, utamwita Muislamu ya Muslim, wala mti hautosema ya Arab, kwa sababu si vita vya Waarabu. Mti utasema ya Muslim, ya Muslim, ewe Muislamu. Lakini Waislamu wa kweli, Muislamu ambaye kwamba ameshikamana na Uislamu, mti utashuhudia Uislamu wake, ya Muslim, ewe Muislamu, hadha yahudi khalfi taal faktulhu, huyu hapa Yahudi nyuma yangu, njoo umuue. Ila kuna baadhi ya miti ambayo kwamba itawahami Mayahudi. Huyu adui hatuna shaka naye, huyu ni adui wa nje, lakini penye hatari ni huyu adui wa ndani ambaye kwamba wengi hawajui ni adui na tunaishi naye. Naam, Waswahili wana msemo, heri giza unalolijua, heri giza unalolijua kuliko giza usilolijua. Ni hatari kwa giza usilolijua. Mtume aliishi Maka akaishi Madina. Maka alisumbuliwa na Makureish, Madina alisumbuliwa na wanafiki. Maka aliwajua akina Abu Jahal, yule yuaja atajua ni Abu Jahal. Madina alisumbuliwa na wanafiki, alikuwa na kazi ngumu Madina kuliko Makka. Heri giza unalolijua kuliko giza usilolijua. Ilamu anna aladuwa nawan, jueni ya kwamba maadui wamegawanyika sampuli mbili, aladuu alkhariji waladuu aldakhili, adui wa nje na adui wa ndani.
Wala shakka anna aladuwa dakhiliya ashaddu khataran min aladuwi alkhariji, na hapana shaka, hapana shaka adui wa ndani ni hatari mno kuliko adui wa nje. Liannahu ya'malu min ad-dakhil wa yufsidu min ad-dakhil min haythu la yush'aru bih, kwa sababu adui wa ndani anafanya hila zake na vitimbi akiwa ndani, anaharibu akiwa ndani na watu hawana habari. Na adui wa nje anataka akuue, akikuua umeondoka na imani yako duniani. Lakini adui wa ndani hana haja ya kukumaliza, anataka amalize itikadi yako, anataka amalize imani yako, kama imani ambayo kwamba wako nayo Shia Ithna Asharia. Wanatuhumu kitabu cha Allah. Mwenyezi Mungu anatueleza kuhusu Qur'ani, dhalika alkitab la raiba fihi, hicho ni kitabu hakina shaka. Lakini kwa Mashia wanasema Qur'ani ina shaka. Wanawatuhumu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, masahaba ambao kwamba ndio waliotulindia hii dini, walipokea hii dini kutoka kwa Mtume, wakaitangaza hii dini mpaka ikatufikia. Wanawatuhumu watu kama hawa, watu ambao kwamba tayari Mwenyezi Mungu keshawaridhia. Laqad radiya Allahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewaridhia. Wanawatuhumu, wanamlani as-Siddiq al-umma, khalifa wa kwanza wa Uislamu, wanamlani Abu Bakar, wanamlani Umar, wanamlani Uthman, bali wanamlani mama yetu na Aisha, mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kipenzi cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume aliulizwa, ayu nasi ahabu ilaik, katika watu nampenda nani? Akasema Aisha. Aisha kipenzi cha mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Adui wa ndani anataka kukumaliza imani yako. Ukiondoka duniani uondoke na itikadi kama hii, uondoke na imani kama hii. Ndugu Waislamu, adui wa ndani ana hatari mno kuliko adui wa nje. Na tusome vitabu vya tarehe, majanga yote ambayo kwamba Waislamu walipitia, shida zote ambazo kwamba Waislamu walipitia, nyuma ya matatizo kama hayo kuna khita ya mshia, kuna strategy ya mshia, kuna mkono wa mshia kwa shida zote ambazo kwamba Waislamu walipitia za awali na hata za leo. Saidina Umar aliuliwa na nani? Aliuliwa na Abu Lu'lu al-Majusi Fairuz. Aliomuua asili yake anatoka Iran, na katika vitabu vya Mashia wanamwita Abu Lu'lu batalul min abtali lislam. Huyu ni katika marijal, huyu ni katika wanaume, miongoni mwa wanaume katika Uislamu. Kwa nini? Kwa sababu alimuua Saidina Umar. Saidina Uthman, nani ambaye kwamba aliasha cheche za fitna katika utawala wa Saidina Uthman? Nani ambaye kwamba alifungua mlango wa fitna katika utawala wa Uthman? Ni Abdullahi ibn Sabai al-Yahudi min al-Yaman, ni mwanzilishi wa Ushia kama tutakavyokuja kuona katika hutuba zijazo. Anajulikana kama Ibn Sabai, asili yake ni Myahudi, alisilimu nifaqan, alisilimu kwa uongo, na ndiye wa kwanza ambaye kwamba alinyanyua sauti akidai kuwa Ali amedhulumiwa, Ali angefaa kuwa imamu. Wa kwanza ambaye kwamba alianza kauli ya kuwa Ali amedhulumiwa, na wa kwanza ambaye kwamba alisema hakuna katika mitume ila alitoa wasia, na wasia wa umma huu ni Saidina Ali. Wa kwanza alokuja na madai haya ni Abdullahi ibn Sabai al-Yahudi, asili yake ni Myahudi. Wakati wa utawala wa Saidina Uthman, zile cheche za fitna zikapelekea akauliwa Uthman madhluman radiyallahu anhu wa arda. Mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Hussein, nani waliokuwa sababu ya kuuliwa Hussein? Tunawaona ikifika Ashura wanafanya vituko, wanajikata kata, Wanajipiga piga wakiita jina la Hussein. Nani alikuwa sababu ya kuliwa Hussein? Hussein yuko katika mji wa Makka, ameketi makini. Mashia wa Iraq wakaandika barua na mabarua zaidi ya 1000: njoo Iraq tutakuhami, njoo Iraq tutakupa beia, njoo Iraq tutakuwa chini ya bendera yako, njoo Iraq tutakuwa na wewe. Mpaka Hussein mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akakatikiwa kufunga safari kwenda Iraq. Wakati huo utawala ni wa Yazid ibn Muawiya. Ibn Abbas akapata salamu ya kuwa Hussein ameazimia kwenda Iraq, kwenda Kufa. Akamfata akamwambia, nakuhusia, nakuhusia kakangu, hawa watu hawana kauli, ni watu wa khiana, hujui walimfanya vipi baba yako Saidina Ali, nakuhusia usiende. Lakini alikuwa amekatikiwa, qaddara Allah wama shaa faala. Akaanza safari siku mbili tatu, Ibn Umar akamfata haraka, akampata barabarani, akamuhusia Hussein na kuhusia usiende Iraq, lakini alikuwa amekatikiwa. Alipofika Iraq hakupata mtu wa kumhami, hakumpata mtu wa kumsaidia. Alibakia na watu 72, 72 kwa mabarua zaidi ya 1000, ikawa ni sababu ya kuuliwa mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nani walikuwa nyuma kwa kitendo kama hicho kama si Mashia? Jeshi la Tatar liliingia vipi katika utawala wa Kiislamu kama si msaada wa Mashia katika uongozi katika Iraq, katika utawala wa Kiislamu? Kulikuwa na mawaziri wawili Mashia, na hawa ndio walisaidiana na jeshi la Tatar, wakawapatia strategy, wakawapatia khitwa, pitieni hapa na hapa mtafaulu. Na naam, wakaangusha dola ya Kiislamu. Nani waliosaidia kama si Mashia? Bali katika historia, katika daula ya Alqaramita Abatinia ilitokea wakati wao, dola ya Fatimia ilitokea, waliwahi kuvunja Alkaaba, wakaiba Hajar al-Aswad, jiwe jeusi kando ya Alkaaba, jiwe ambalo kwamba ni sunna unapoelekea katika ibada uwe ni mwenye kubusu hilo jiwe. Wakaishi na hilo jiwe zaidi ya miaka 20, zaidi ya miaka 20, na wakati huo wakawaua mahujaji wengi yaumu tarwiya. Hii ni fitna ilitoka kwa nani kama si katika mikono ya Mashia? Na hata dunia ya sasa, ndugu Waislamu, baada ya kuangushwa Iraq, nani waliokuwa nyuma? Nani waliomsaidia adui wa nje kuangushwa Iraq kama si Mshia? Yanayoendelea katika nchi ya Yaman, nani ambao kwamba wanachangia kama si Mahuthi Mashia? Na yanaendelea katika Syria, nani ambaye kwamba yuko nyuma ya Bashar al-Assad kama si Mashia wa Iran? Na kote duniani watabakia, ndugu Waislamu, tukisoma tarehe ya jana na ya leo, hakuna maafa ambayo kwamba imewapata Waislamu ila nyuma ya jambo kama hilo kuna mkono wa Shia. Wa akhiran wa laysa bi akhir. Mwisho tumalize khutba yetu, toeni kwa akili kuwa vita ambavyo kwamba anapigana Mwirani vita vya kidini, vya kiitikadi, hasha wa kalla. Mwenyezi Mungu ana suna zake, Mwenyezi Mungu ana kawaida yake. Nusra haitoki kwa mtu. Umar alimnyang'anya Khalid ibn Walid bendera baada ya masahaba kushangilia Allahu Akbar alipopatiwa Khalid bendera, wakaona tutashinda hivi vita na hata hawajatoka, akampokonya bendera. Nusra haiko kwa mikono ya mtu wala haiko kwa mikono ya utawala. Soma aya zote kwenye Qur'ani zinazozungumzia nusra, utapata imeegemezwa na Allah. Idha jaa nasrullah wama nasru illa min indillah mata nasrullah wa ukhra tuhibunaha nasru min Allah. Nusra iko kwa mikono ya Mwenyezi Mungu.
Jambo la pili, ushindi haujawahi patikana kwa wingi wa idadi ama kwa wingi wa silaha. Usighurike na silaha ambazo kwamba anazo Mshia, usighurike na silaha ambazo kwamba anazo Muirani. Uislamu haupati ushindi kwa silaha. Soma katika vita vya Badr, Waislamu walikuwa wangapi? Silaha zilikuwa ngapi? Wakapata ushindi. Walipata ushindi kwa sababu nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislami, sisi ni watu Allah alitupatia ushindi kwa ajili ya Uislamu, kwa ajili ya aqida, kwa ajili ya sunna, kwa ajili ya kufata dini ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Na tukitaka iza turejee katika dini ya Allah. Haiwezekani watu ambao kwamba wanaituhumu Qur'an wawe ndo sababu ya nusra ya Uislamu. Haiwezekani watu ambao kwamba wanawalani masahaba ndio wawe sababu ya nusra ya Uislamu. Haiwezekani watu ambao kwamba wanamlaani mama yetu Aisha ndio wawe sababu ya Uislamu. Haiwezekani, bali ni sababu ya nusra kuchelewa. Tizama katika vita vya Uhud, kuna masahaba 50 Mtume aliweka juu ya mlima, akawaambia msishuke, mkiona chini tunashinda ama tunashindwa. Vita vikapamba kasi, vita vikapamba moto, ushindi ukaonekana kuelekea kwa Waislamu. Makureshi wanakimbia, waloko juu ya mlima wakahadaika, wakashuka baadhi, wakabakia kidogo. Katika jeshi la Makureshi, Khalid ibn Walid alikuwa hajasilimu, na Khalid ibn Walid Mwenyezi Mungu alimpatia elimu ya vita, fiqhul jihad. Naam, alipotupa jicho juu ya mlima akawaona wanashuka, akawaambia Makureshi, njooni, tushapata mpenyo, tushapata mahala pa kupita. Na naam, akili aloitoa ndio ilisaidia Makureshi kushinda hivyo vita. Maafa yakampata mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hivyo vita Mtume aliharibiwa uso wake, katika hivyo vita Mtume alivunjwa meno yake, katika hivyo vita Mtume alipigwa kofia ya kichwa ya vita ikaingia katika msumari wa kofia ya vita ikaingia katika kichwa cha Mtume. Habari zikaenea, Mtume ameuliwa. Kumbe Mtume ameanguka ndani ya kisima. Makureishi wanaelekeza mishale yao katika kisima ili wammalize Mtume sallallahu alaihi wasallam. Habari zikaenea katika uwanja, Mtume ameuliwa. Ulikuwa ni mtihani mkubwa kwa masahaba. Baadhi yao wakaweka silaha chini, baadhi yao wakarejea katika mji wa Madina. Mwenyezi Mungu akaiteremsha aya, wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum waman yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Na hakuwa Muhammad ila alikuwa ni mtume wa Allah, washapita kabla yake yeye mitume wengi. Je, akifa ama akiuliwa, ndiye mtarejea nyuma na visigino vyenu muiwache dini ya Allah? Yeyote ambaye kwamba atarejea nyuma aiwache dini ya Allah, hatomdhuru Mwenyezi Mungu na chochote. Mwenyezi Mungu ataendelea kuwalipa wenye kushukuru. Mahali shahid, ndugu Waislamu, Waislamu walikosa nusra katika vita vya Uhud kwa kukhalifu sunna moja ya Mtume, msishuke juu ya mlima, wakashuka, ikawa ni sababu ya kuikosa nusra. Na Mtume yuko, Abubakari yuko, Umar yuko, masahaba wapo. Kaif wapate nusra watu ambao kwamba itikadi yao inagongana na itikadi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wa fi hadha kifaya liman kana lahu qalbun au alqa sam'a wa huwa shahid. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim ونفعني وإياكم بآياته وذكر الحكيم. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه فإنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، لا خيرا لمن كان لله عاصيا، وقد فاز المتقون كما قال عز وجل إن للمتقين مفازا. وأكثروا الصلاة والسلام على نبيكم كما قال تعالى مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهدنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم أحينا على كلمة التوحيد، وأمتنا على كلمة التوحيد، واحشرنا على كلمة التوحيد. اللهم أحينا على سنة نبينا، وأمتنا على ملة حبيبنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، هذا ما كان من توفيق فمن الله وحده، وما كان من خطأ أو سهو أو زلل أو نسيان فمني ومن الشيطان، الله ورسوله منه بريئان. وأعوذ بالله أن أذكركم به وأنسى، وأعوذ به أن أكون جسرا تعبرون عليه إلى الجنة ألق به في جهنم. وأقم الصلاة.